Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Kilifi wamesitisha shughuli za bunge hilo wakidai mmoja wao aliyekamatwa awachiliwe. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Ganze Karisa Ngirani na mwenzake wa wadi ya Mariakani Martha Koki, wamesema kuwa mwenzao wa Shimo la Tewa Harun Tete alikamatwa na polisi Ijumaa iliyopita na juhudi za kumwachilia zimeambulia patupu. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, Tete anazuiliwa kwa kuhusika na kifo cha mtu mmoja aliyevamiwa na majambazi wakati wakidai kurejeshwa kwa ardhi eneo la Mtwapa.
Hii bunge tumelifunga indefinite mpaka tuone mwenzetu haki zake zimewekwa sawasawa na ameachiliwa kutoka korokoroni, kwa sababu we feel watu wa Shimo la Tewa hawako represented bungeni. At the moment 34 wards ziko presented, lakini the 35th ward ambayo ni Shimo la Tewa haiko presented.
Muda ambao tumefunga hili bunge litategemea na kotini, itategemea na vile mwenzetu atakuwa pale ndani. Ikichukua wiki moja tutakaa nje wiki moja, ikichukua miezi miwili, miezi mitatu tutakaa nje. Kile kitu tunachotaka kuambia watu wa Kilifi kuwa mulitutuma katika hili bunge kuwakilisha, na sisi tutawakilisha.